Awwalu ma nastaftihu almaqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala, walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajlu 'anil qalbi al'ama, thumma as-salatu ba'du wassalam ala nabiyyi dinuhu al-islam Muhammad khatami rusuli rabbi wa alihi wa sahbihi jami'a, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao mnatufuatilia kupitia Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV, kwanza tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuazima pumzi na kutuafikia tukaweza kukutana kwa mara nyingine katika darsa tukizungumzia mambo muhimu yanayotaalaki na afya za wanadamu na maisha yao kwa ujumla. Na leo ni mwendelezo wa mada kuanguka kwa hizi tiba za kishirikina baada ya ujio wa tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Na hii ni sehemu ya pili. Na sehemu ya pili tutazungumzia mazaya al-ilaji bil-Qur'an, faida ya kujitibu kwa Qur'ani tukufu na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kabla sijaanza kuzungumzia faida ya kwanza na ya pili na ya tatu na kuendelea, niseme tu kwamba baada ya Waislamu wengi na watu wengi kujua faida za kujitibu kwa Qur'ani na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakaona kwamba ndizo tiba zenye mafanikio na wala hakuna madhara wanayokutana nayo, ikawa ni sababu ya kukimbilia kwa wingi kwa wale matabibu wanaojihusisha na hizi tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Na hapo ndipo lilipoanza soko la waganga wa kishirikina kuporomoka, na hatimaye waganga wengi wanafunga vilinge vyao. Tukianza na faida ya kwanza, annahum yarbituna almaridha billahi alazim, wale wanaoshughulika na masala ya tiba za kisunna na visomo vya ruqya hawamtibu yoyote mpaka wampe darsa inayofungamana na aqida na tauhidi, ili kutengeneza imani ya mgonjwa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana utakuta fayaamurunahu bilmuhafadhati ala taati walbu'di anil muharramat. Utakuta matabibu hawa wanamwamrisha mgonjwa kuhifadhi taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiweka mbali na yale yaliyoharamishwa na Allah Tabaraka wa Ta'ala, wal iqtirabi min rabbil ardi was samawat, na wanamnasihi ajiweke karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ni mlezi wa ardhi na mbingu, kashiful kurbat, Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mwenye kuondosha matatizo, washafil amradhi, na yeye ndiye mwenye kuponya maradhi. Yani mganga anayejihusisha na tiba za kisunna na visomo vya ruqya hawezi kuanza kumtibu mgonjwa kwanza amuhusie kuhifadhi taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujiweka mbali na yale aliyoyaharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ajiweke karibu na Mwenyezi Mungu mlezi wa ardhi na mbingu, na amjuishe kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye kashiful kurbati, ndiye mwenye kuondosha matatizo, washafil amradh, na ndiye mwenye kuponya maradhi. Fayualijuna bidhalika amradha alqulubi wal abdani maa, kwa kufanya hivyo waganga wa kisunna ikawa wanatibu maradhi ya nyoyo na viwiliwili kwa pamoja. Yani mtu anakwenda kutibiwa maradhi ya mwili, lakini kwa nasaha anazokutana nazo inakuwa ni sababu na maradhi ya moyo kupona. Watu walipoyafahamu haya, ikawa ni sababu ya kuwakimbia sasa wale waganga wa kishirikina na kukimbilia katika vituo vinavyoendesha matibabu ya kisunna. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, annahum la yakbaluna ala alilaji ajran min ghaniyin au faqirin. Wale wanaojishughulisha na masala ya tiba za kisunna na visomo vya ruqya hawakubali juu ya yale matibabu wanayoyatoa malipo ya aina yeyote kutoka kwa tajiri au kutoka kwa maskini. Fayanshuruna mabdaa takafuli wa taawuni fi zaman sadat fihi almadiyat.
Hiyo inakuwa ni sababu ya kutengeneza mwanzo wa kusaidiana katika kile kipindi ambacho wema umepotea. Maana dunia sasa hivi kusaidiana hakuko tena. Sasa kile kitendo cha wao kuwa wanafanya ruqya pasina kuchukua malipo yoyote, iwe kutoka kwa tajiri au kwa maskini, ukawa ndio mwanzo wa kutengeneza ile tabia ya kusaidiana katika kipindi ambacho wema umeondoka. Watu walipogundua kwamba katika vituo hivyo hawatozwi pesa, ikawa ni sababu ya kukimbilia katika vituo hivyo na kuwakimbia wale waganga wa kishirikina. Hii pia ikawa ni sababu ya kuwafanya waganga wengi wafunge vilinge vyao kwa sababu hawapati nini? Hawapati wateja. Lakini faida ya tatu iliyopelekea vilinge vingi kufungwa na watu kufahamu muhimu kujitibu kwa Qur'ani na Sunna, annahum yaltazimuna bima saha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hao wanaojishughulisha na masala ya tiba asilia na visomo vya ruqya, tiba za kisunna, wakawa wanajilazimisha kutumia katika matibabu yao kile kilichosihi kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakawa wanatibu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Fayaqdhuna bidhalika ala alkhurafati washawadhati, ikawa wanahukumu kwa kufanya hivyo dhidi ya ukhurafi na wale waganga wenye kutumia viini macho na mazingaombwe. Watu walipojua ukweli wa hawa mabwana hawa, ikawa ni sababu ya kuwakimbia na kurejea katika tiba za Qur'ani na Sunna. Faida ya nne ya kujitibu kwa Qur'ani na Sunna, bifadhili alilaji bilquran, kwa ubora wa kujitibu kwa Qur'ani, dakhalat ad-da'watu buyuta aliyati alqaum, da'wa ya Kiislamu ikawa ndio sababu, yani ikawa ndio sababu ya da'wa ya Kiislamu kuingia katika majumba ya watu wengi. Alladhina kanu la ya'rifuna shay'an 'anil islami illa ismuhu, ambao walikuwa hawajui chochote kuhusu Uislamu isipokuwa jina lake tu. Maana kuna baadhi ya watu hawajui chochote juu ya Uislamu isipokuwa ni lile jina tu. Wala anid dini illa rasmuhu, wala hakuna chochote wanachokijua kunako dini isipokuwa maandishi. Anaona maandishi tu ya Kiarabu basi, lakini hakuna lolote analojua kunako dini. Falaqad kana raiduhum huwa tilvaz, kiongozi wao mabwana hao ilikuwa ni television tu. Wakiwaona waganga wanajitangaza kwenye matelevision, basi wanaona hawa ndio wa kweli, ndio ilikuwa ni kiongozi wao huyo. Faminhum yaakhudhuna thaqafatahum bal qimatahum wa akhlaqahum, basi miongoni mwao wapo waliochukua maarifa yao kupitia television na kujua thamani zao kupitia television, na tabia zao zikajengeka kupitia mafunzo wanayoyapata kutoka kwenye television. Lakini leo hata wanawazuoni wa kisunna wanaelezea faida za kujitibu kwa Qur'ani na Sunna katika matelevision na vyombo mbalimbali vya habari, ikawa ni sababu ya watu kuufahamu ukweli na kujiepusha na hizo tiba za kishirikina. Hii pia ikawa ni sababu ya hao waganga wa kienyeji soko lao kuporomoka. Lakini ifahamike hizi television jamani, mara nyingi sana huwa zinawalingania watu katika mambo mabaya, wanashirul fujuri, na kueneza uovu. Idha dakhala baitan damarahu, mambo haya yanapoingia kwenye nyumba yoyote basi huiangamiza ile nyumba. Bima yabuthu fihi min fisqi wa fujuri wa isyan, kwa kile ambacho inaeneza ile television ndani ya nyumba miongoni mwa ufasiki, uovu na maasi. Basi ni vyema tutumie hizi television vizuri kwa ajili ya kutengeneza akida za familia zetu. Fa idha bihim ya'rifuna tariqa Allah wa hadiya rasulihi sallallahu alaihi wasallam, waliposimama wima vijana wakaelezea faida ya kujitibia kwa Qur'ani na Sunna, tahamaki ghafla watu wakajua njia ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakafahamu muongozo sahihi wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakam min usrati istaqamat bihadha sabab, ni familia ngapi zimenyooka kwa sababu hii tu. Wa kam min rajul iltazama min hadha tariq, na ni mara ngapi mtu ambaye alikuwa hafahamu chochote lakini hivi sasa analazimiana kufuata njia iliyokuwa sahihi. Walhamdulillahi awalan wa akhira. Lakini jambo ambalo linanisikitisha ndugu mtazamaji, dakhala amru lilaji baadhi shabab, hili jambo la kutibu kwa Qur'ani na Sunna limewaingia baadhi ya vijana, alladhina lam tastawi suquhum fil istiqama, vijana ambao Soko lao halijanyooka katika istiqama, yani hawana msimamo katika dini, lakini wanaparamia na wao wanatibu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Walam yandhij ilmuhum fil fiqhi, na wala elimu yao haijawiva katika masala ya fiqhi, hawajui fiqhi. Na ili uwe ni mwenye kutibu kupitia Qur'an na Sunna, lazima uwe ni mjuzi wa fiqhi. Wa akhadhu yualijuna bilqur'ani bizaamihim, wakawa na wao wanatibu kwa Qur'ani kwa kule kudai kwao. Mutashabbihina bi Ahmad ibn Hanbal wa Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah, wanadai kwamba wanajifananisha na Imamu Ahmad ibn Hanbal na Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah, yani wanafanya kama alivyofanya Imamu Ahmad ibn Hanbal na Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah. Wa hum lam yatimu hifdha al-Qur'ani ba'd, na ili hali hawajakamilisha hata kuihifadhi Qur'ani tukufu. Bal waqad la ya'rifuna nawaqidh al-wudhu'i, isipokuwa hata vitenguzi vya udhu hawajui, au arkani sala, au vitenguzi vya sala, au nguzo za swala hawazijui, au shuruti sihatiha, au masharti ya kuswihi hiyo swala wao hawajui. Fadlan an ghairiha min umuri dinihim, sikwambii kunako mambo mengine yanayofungamana na dini yao ndio hawajui kabisa. Wa ghayatu amri ahadihim annahu hafidha ruqya, na likawa lengo la mmoja wao ni kwamba amehifadhi tu zile aya ambazo anatakiwa kusomewa mtu mwenye matatizo, aya za ruqya ndio kahifadhi hizo tu, au qaraa kitaban au kitabain, au amesoma kitabu kimoja au vitabu viwili, khalas. Thumma bada yualiju, kisha akaanza sasa kufanya matibabu. Fa innahum yaqauna fil mahdhur, hakika watu hao wataingia katika mambo yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hum la yadruna lijahlihim, na ili hali wao hawajui kwa sababu ya ujinga wao. Fantasharat albid'a, bid'a sasa ikaanza kuenea kwa katika kule kutibu kwao. Wakathuratil khurafati, na mambo ya kikhurafi yakaenea. Hivyo basi nasaha zangu kwa wale wanaoingia katika kadhia hii ya kuwatibu watu kwa Qur'ani na Sunna, wawe ni wajuzi wa hiyo Qur'ani, lakini pia wawe ni wajuzi wa hiyo Sunna, wawe wanajua masala yanayofungamana na fiqhi, kwa sababu kuna vitu vingine mamnuu fi din, vimezuiliwa katika dini. Kama we hujui fiqhi, unaweza ukafanya ikawa ni sababu ya kutopea katika maasi, na tiba yoyote inayofungamana na maasi haitomnufaisha mgonjwa. Na sababu ya kuingia katika mambo yaliyoharamishwa na Allah, hao wanaofanya visomo vya ruqya bila kuwa na ilmu ni mbili tu. Al-awwal, sababu ya kwanza, jahalul mualiji bi umuri din, ni yule anayefanya kazi ya kutibu kutokujua mambo ya dini, akawa ni mtupu. Na hii kazi hii leo imevamiwa, mtu hajui dini yake, lakini yeye anajiita kuwa ni msomeaji wa ruqya. Hiyo ni jambo la kwanza. Aljahalu limualiji bi umuri dini, ni yule anayetibu kutokujua mambo ya dini. Na sababu ya pili, tasdiqul jinni fi kulli ma yukhbiru bihi, ni yule mganga au tabibu kumsadikisha jini katika kila anachokieleza. Li'annahu ahyanan yuqaddimu aljinniyu nasaiha lilmualiji, kwa kuwa wakati mwingine jini anaweza akatoa nasaha kwa yule mwenye kutibu. Yani jini anatoa nasaha kwa wewe unayetibu, anakuambia kwa mfano, in halat kadha iqra alaha ayati kadha, kukijitokeza hali fulani basi msomee aya fulani, au uktibil Qur'ani bitariqati muayyana, au andika Qur'ani kwa njia maalumu. Yani jini anakuelekeza wewe. Sasa kisha kuwa jini anakuelekeza na wewe ni mtupu, hujui maneno ya Allah, unaweza ukachukua nasaha za jini ikawa ni sababu ya kutumbukia katika mambo yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii leo tunaona mtu anapandisha jini, anasema ili mimi nitoke, ili huyu bwana afanikiwe, lazima mchinje mbuzi mweusi, chinjeni mbuzi mweupe, chinjeni mbuzi mwekundu. Yani jini ndiye anaamrisha, yani anakuamrisha wewe kufanya matibabu. Matokeo yake unaingia kwenye mambo yaliyoharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kama tutakavyoona huko mbele, aliwahi kuambiwa na jini. Maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alimwambia yule jini, ukhruj. Yule jini akasema, akhruju ta'atan laka au karamatan laka, mimi natoka kwa kukuheshimu wewe. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kwa sababu alikuwa ni mjuzi wa tauhidi, akamwambia bal ukhruju karamatan lillah, toka kwa kumheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ungelikuwa wewe kichwa kingevimba, ukasema jini ananijua mimi kiboko, katoka kwa kuniheshimu mimi. Lakini Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akasema a ukhruju karamatan lillah, au karamatan wa ta'atan lillahi azza wa jalla, toka kwa kumuheshimu na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji, jitahidi sana, una mashakili yanayosababishwa na maradhi, mashakili upande wa maisha, jitibie kwa Qur'ani tukufu na wala usiende kwa hawa waganga wa kishirikina ukachafua akida yako na ikawa ni sababu ya kupata suul khatima. Tukutane katika sehemu ya tatu tukizungumzia namna tiba za kishirikina zilivyoporomoka kwa ujio wa tiba za kisunna. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.